Tumalizie Kurasa kwa hili. Katazo la serikali la matumizi ya mifuko ya plastiki limetoa fursa ya ajira kwa vijana ambao wamejiajiri kwenye uuzaji wa magazeti na mifuko mbadala, hali ambayo imewafanya kutokuwa tegemezi wa kipato chao cha kila siku. Wakiongea na Kurasa, vijana hao wamesema upatikanaji wa ajira kwa sasa ni mgumu, hivyo wameona wajikwamue kimaisha kujiajiri kwenye vifungashio hivyo mbadala, ambayo wanaamini kuanzia Juni mosi itakuwa na faida kubwa kwao kwa kuwa hakutakuwa na mifuko ya plastiki tena.
Nimeamua kuingia kwenye hii biashara kwa sababu mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo nakuwa najiwekeza na nawekeza pesa kupitia biashara hii ya magazeti. Na jinsi ninavyofanya hii kazi, huwa napita katika mahoteli, napita kwenye maofisi mbalimbali, nakuwa naacha namba zangu, contact zangu za simu, then nawaelezea jinsi gani ambapo wanaweza kuwa na hifadhi katika maeneo mazuri ambayo magazeti hayatakuwa machafu. Then nakuja siku yakishakuwa mengi, nakuja tunayapima na nayachukua.
Kitu ambacho naweza nikamshauri kijana mwenzangu kuwa asiweke dhana ya kusema kuwa ninasoma natarajia kuajiriwa. Ko ajiwekee mkakati kuwa ninasoma, kusoma tunaongeza tu knowledge, si ndio? Ko lile unayopata changamoto katika jamii yako, nditi kama hapa serikali inaongelea kuhusu masuala ya mifuko ya plastiki. Kwa mtu kijana ambaye yeye anaweza kuwaza nje ya box, kwa kuwa serikali inapiga mi mifuko ya plastiki, mimi nifanyeje? Labda okay, nishone mifuko ya nguo au nishone mifuko ya aina fulani, nichangamkie fursa. Ina maana mpaka inafika tarehe 1 mwezi wa 6 tayari unaanza kuuza. Au unaweza ukaingia hata mkataba na baadhi ya mini supermarket au maduka mbalimbali wakakusupport.